Uko kwa street tu masambusa ya manyama yenye inaitwa hiyo nyama, wacha nikwambie China. Mimi ndio nimeishi hii town. Ha? Na nimefanya kazi hii town miaka yote ya usichana yangu yote ya mumama mchanga mpaka saa hii, mpaka sasa nywele imekuwa nyeupe yote. Ama unataka nitoe kitambaa ndio ushuhudie? Sikia, ile nyama inaitwa okoa. Sasa kama unataka kuokoa hawa na pesa, we enda kulanga hiyo vitu yenye imewekwa hapo. Okoa. Yaani kwa sababu shetani ni mjeuri, analeta kachumbari, sijui inaitwaje, saumu, ndania, harufu, hey, tu anacheza ndani. Alafu wewe ukipita unasema nimekula protein ya. Sikia, fake food, chakula yenye ni ya chakula ya kisasa, ikiwa ni soda, ikiwa ni yogurt, ikiwa kuna mtu namwambia jamani, sukari itakuua, tutakuacha kwa sababu ya sukari. Anakuambia mi napenda yogurt. Yogurt unajua ni maziwa. Aha. Sukari iko ndani. Anakuambia ya umbali sana. Yaani ya umbali sio sana. Unajua huyu ni shetani anakuambia uongee hivyo. Kwa sababu huna hata waisi ya kuongea, anakuambia wewe ongea hiyo. Haya, kitu tunaita ya kwamba stress. Stress, unajua wakati uko na stress inaweza kukuua. Stress. Mnaonanga vile mwenda wazimu anarukanga fence kama anakimbishwa, awekwe kamba. Mnaonanga vile anaruka. Ukiwa na stress, hivi ndio mwili wako unafanya kazi. Ile mauchungu yote inakuja hapa, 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 na inakuwa tu pole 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 pole. Technology, masimu, wasee. Hona, msee, we. Kasimu kwa mfuko kuanzia saa 12 mpaka saa 12 mpaka saa 5 ya usiku, hata hataki kuwekelea chini, kameseji katasomwa. Kasimu kwa mfuko, kasimu kwa mfuko, kasimu kwa mfuko, mpaka anahakikisha anachungulia, sijui mama atalala saa ngapi ndio nikawekelee chini, pengine nika M-Pesa, utaki ajue uko na pesa kwa M-Pesa, au unachunga kasimu. Sasa ile mionzi inakuja, oh, yaani zinasambaa mwili mzima. Ha? Saa yote. Dada wetu anatuambia hivi, hizi sio nyakati ya kutembea na masimu kwa mifuko. Hii masimu ni ya kuweka kwa bag, sio ya kuweka kwa mifuko. Wasee mumekufa, mumekwisha. Ndio maana shetani anataka kumaliza sisi kupitia kwa masimu. Watu wamepata masaratani ya kupitia kwa hiyo mionzi yenye inakimbiamba saa yote, saa yote. Hata kuzaa mtoto hakuna, mionzi imemaliza. Hata tumeharibu watoto wetu, masimu ndio hiyo. Hata hapa ukiangalia kidogo kidogo unaona mzazi anachukua simu anapatia mtoto kumkeep busy. Akifika kwa nyumba, kuliko kufungulia mtoto asome vitu vizuri kwa TV, ikiwa ni Hope Channel, anamfungulia vitu inafanya chemicals. Moja, chemicals kwa mili zetu, marosheni yenye wamama wanaingiza kwa mili zao na mapambo yenye wanawake wanaweka kwa mauso zao, ati wanataka waonekane na sura smart. Chemicals ingine kwa nywele, chemicals kalikiti, madae, nywele isikuwe nyeupe. Oh,